Bado BAJABER anaendelea kupatiwa matibabu, afya yake itakapochukua taswira mpya basi tutawajulisha, lakini kwa sasa ndio maana naona hata hapa Dodoma hatujasafiri naye, licha kwamba tumesafiri na wachezaji wengi, lakini yeye bado hajasafiri, yani yeye hajasafiri na timu, akiendelea na matibabu jijini Dar es Salaam.
Cha mwisho cha kuchombeza, inasemekana huenda msimu huu ndoa ya Simba na Mohamed BAJABER ikawa imeishia hapa. Unasemaje?
Huenda. Sasa kuzungumzia huenda inakuwa ngumu. Tuvute subira, akishakaa sawa, hatima yake itafahamika tu.
Sababu watu, nimesema hivyo kwa sababu watu huku mtaani wana hofu kweli kweli, kwa sababu ni mchezaji ambaye ni mzuri na ameonyesha performance nzuri kwa mechi ambazo anacheza.
Wana hofu, wana hofu James, umewasikia?
Wanahofia kumpoteza. Nimewasikia shehe.
Unawalisha maneno wana Simba.
Nimewasikia.
Kuna mwana Simba mwenye hofu sasa hivi kwa Simba hii tuliyokuwa nayo wewe.
Na maji mnavuka. Yaani wanahofu kumpoteza BAJABER.
Hii Simba ni hatari wewe. Yaani BAJABER yuko sana, apotia aende wapi? Amekuwa MBOSSO. BAJABER tuko naye sana hapa.
Asante bwana Ahmed.
Asante sana.
Haya.
Semaji vipi Zanzibar tunaenda? Zanzibar tunaenda
Kufanya nini?
kwenye dabi.
Tunaenda. Sasa kwa msiende na mechi imepangwa huko.
Sawa sawa.
Sasa hatuna shida.
Mimi semaji ni kurudishe huku mtandaoni bado. Nimeona bwana mdogo upande wa pili anasema kwamba yeye ndio mtu pekee ambaye anaisumbua sana Simba na mnamuogopa kweli kweli. Semaji hili unalizungumziaje?
Nani? Bwana mdogo? Sasa siwezi kujibu mambo ya bwana mdogo.
Basi tuseme Ali Kamwe.
Kwa sababu mimi ni bwana mkubwa.
Basi tuweke jina Ali Kamwe hapo.
Sasa bwana basi ya kwanza ndio inatosha. Vitu vya bwana mdogo havijibiwi na bwana mkubwa.
Okay. Kwa wanaotakiwa kumjibu ni level za kina nani sasa?
Watafute wakina bwana mdogo wenzie. Mi bwana mkubwa.